Naam, karibu katika wasaa wa kubadilishana mawazo na kuimarisha familia, tukiwa na BiMsafwari kutoka kaunti ya Mombasa. Hapa studioni Benjamin Zulu na Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka ni mada ambayo ilikuwa tunaizungumzia Jumamosi, lakini hatukupata muda bora wa kuidadavua kwa umakini. Hivyo basi leo hii tunaendelea nayo, na kuna maswali mengi na kuna mambo ya kuhuzunisha kwa kweli, ambao tunasema asante sana kwa wale wote ambao wamefungua roho na wakasema ukweli kuhusiana mienendo yao na wazazi wao.
Na labda tuanze moja kwa moja na BiMsafwari, tumsaidie huyu dada. Anasema kwamba mimi nashuku kwamba babangu hanipendi kwa sababu alikataa nisirudi shule baada ya mimi kujifungua, na mama alifariki mwaka 2016. Mama ndiye aliyekuwa ananipenda. BiMsafwari, zungumza na msichana huyu ambaye anahisi kwamba babake hampendi.
Labda ningependa kumjibu huyo msichana nimwambie kwamba watoto waliambiwa wale ambao wamejifungua warudi shule. Ni vyema aweze kuangalia kwamba ni nani atamwangalilia mtoto, labda baba ameshindwa kuona kwamba nani atamwangalilia mtoto. Lakini ukweli wa mambo ni vile watoto wameambiwa warudi shule. Kama anaona kwamba baba anakuwa hamjibu vizuri, aangalie labda kama shangazi ama dada ya mama yake amwelezee vile kunaendelea. Labda katika hawa anaweza kumsikia na wakaweza kumsaidia. Na katika watoto wote wale ambao wamepata watoto na wakaambiwa warudi shule, ningependa kuambia hili si jambo la kujaribu tena. Hili ni jambo la kukaa kando. Kama amepatiwa nafasi ya pili ya kwenda kusoma, ni jambo la kusaidiwa, ni uende ushughulike, ujue ni kwa nini mzazi amekupeleka shule. Na uelewe kwamba hiyo shule ukisoma ukimaliza waweza kuja kuzaa hata 20 ukitaka. Lakini kama ulizaa na umerudi shule, chunga tena kurudia mtego ule ule. Kwa sababu kuna wengine wanashikiwa nafasi na mzazi, mama achukue mtoto ale tena aende abebe nyingine. Tafadhali wote watoto wanaonisikiza, kama umeambiwa urudi shule, zingatia ya shule. Kwa hivyo huyo mtoto nimemwambia angalie kama ni shangazi aweze kumsaidia, lakini ni haki kabisa akaweze kurudi shule.
Na Miriam, kuna mtu alikuwa ananifahamisha kwamba anasema, Rashidi, kubali ukatae, hakuna mzazi ambaye anaweza penda watoto sawa. Alikuwa ananiambia mzazi wote lazima kuna mmoja atakuwa anampenda zaidi, lakini mtihani ni wazazi wajue licha kwamba unawapenda wengine kushinda mwingine, majukumu na mahitaji ya watoto uwape kwa usawa. Je, ni ukweli unakubaliana kwamba hatuwezi wapenda wote sawa, lakini kuwahudumia sawa lazima ifanyike?
Rashidi, yaani kuwahudumia watoto na haki, kwa sababu ukiangalia kwamba hana mzazi, mzazi ni yeye mama, mzazi ni yeye baba. Lakini sasa inategemea, nikisema inategemea kwa sababu kuna changamoto moja kubwa, kwa sababu wiki ile muda ulikuwa umekwenda, lakini leo ningependa kuidadavua kwa kina. Leo hii unamkuta mama ambaye amebahatika kupata watoto watatu. Hawa watoto watatu, kila mtoto ana baba yake. Namzungumzia mama, kila mtoto ana baba yake. Sasa inategemea kati ya miongoni mwa hao watoto watatu, inawezekana wawili baba zao wako vizuri katika kuhudumia. Sasa huyu mmoja inawezekana baba yake hana huduma nzuri, kwa hiyo hawa anategemea, huyu mtoto mmoja anategemea huduma kutoka kwa hawa wa baba, kwa watoto hawa ambao baba zao wapo na wanatoa huduma, na inategemea
Na mtatuia radhi kidogo Miriam, tutakuja kwako baada ya muda usio mrefu kuangalia, maana ikionekana kwamba ngavu inatupiga chenga na ulikuwa unaeleza kwa undani zaidi ya wanaendelea, lakini nafikiri tuje kwa Benjamin Zulu, kauli yako kuhusiana na mada ambayo tunaendelea kwamba watoto wanahisi kwamba wazazi ndio ambao wanawafelisha, tukitumia neno la mitaani kwamba wao ndio ambao wanawapeleka kufanya mahali mambo magumu kwa sababu hawapendi kikamilifu.
Rashid, tukubali kuna watoto mang'aa, eh? Uhusiano, urafiki wa baba ama mama na mtoto uko na kitu kinaitwa chemistry. Chemistry ni vile tunavyosikizana, eh? Mtoto mtukutu ambaye attitude yake ni mbaya, dismissive, yani hata hasikii, kila wakati lazima adhibiwe, kila wakati lazima arekebishwe. Pale hakuna urafiki. Tofautisha kati ya family na friendship, yani familia na urafiki. Lakini tutofautisha hapa, tuseme ingawa watoto wafanani na si wote mtakaopendana, hiyo kweli haiwezekani. Hebu tukubali hapo kwanza. Mimi natofautisha mambo mawili, umri wa mtoto. Watoto wakiwa miaka 10 kwenda chini, hao ndio wanajifunza dunia iko vipi, na mzazi anavyo relate naye ndivyo ataishi kujibeba maishani. Mtoto aliyependelewa Yani ule mwingine akapendwa kuliko huyu, ule discriminated, ana develop later in life. Yani madhara ya siku za baadaye ni performance anxiety, kuona kama deserve mapenzi ama upendo, lazima atie bidii sana ndivyo apendeke. Kwa hivyo mtoto kabla hajafika miaka 10, wazazi mnisikize hapa, ule mtoto hajui dunia, wewe ndio dunia yake. Muonyeshe kwamba anapendeka, mwambie maneno ya affirmation, mumpatie validation, hata kama kwa sababu kabla hajafika miaka 10 hakuna, haelewi sana, hakuna urafiki ama mambo mengi. Watakapokomaa wafike miaka 25, utapenda ule anakuchunga, eh? Ule ananunua nyama ndiye mtapigiana simu mcheke. Wakati huo sasa haina effect. Lakini wakiwa dogo, Rashid, mawaidha yangu ni wapende wote, hawajajitofautisha.
Lakini hapo ndio kuna makosa Benjamin, kwa sababu wale ambao wanatekeleza mambo ambayo yanashtua jamii ni wale ambao washafikisha miaka 29, 30 na kwa hawa kununua nyama na wale ambao wanunui nyama.
Wamevuka, wamebale.
Je, tukisema utampigia anayekununulia nyama na yule ambaye akununulia nyama umpigie na bado ni wako, si ndio atahisi kwamba kweli anabaguliwa?
Sijasema mtoto achukue, nimesema hivi Rashid, urafiki ni kufaana, lazima tutie bidii urafiki ujengeke, sawa sawa. Na jambo la kwanza tuseme ni kazi yangu kama mtoto kupigia mama yangu. Rashid, hebu nikukumbushe, mamako hata asipokupigia wewe mpigie. Mimi na wewe tuna jukumu kwa wazazi, walitulea. Tunapokuwa watu wazima, si tungoje mbona dadia nipigie, mbona amepigia, mbona mama hajanipigia. Ni mimi kazi yangu nimpigie. Na Rashid, unajua Afrika familia nyingi ni kubwa, unapata tuko watu 10, mama akianza kupiga hatatumia masaa mangapi akipiga, nyinyi mpigieni.
Yeah.
Lakini tunasema urafiki ni vile mnavyo connect. Unajua hata mzazi wako wako na filosofia yake ya maisha, labda imani zako na zake zinatofautiana, labda hata yani hamusikizani kwa hali ya ndani sana, lakini unamchunga kama babako, wamtumia kanyama, watumia mami pesa ya chama, vile tu. Hata kama kuna urafiki nyingi mchunge wewe. Kwa hivyo watu wanapokuwa kubwa, Rashid, mambo inabadilika, inakuwa si ile eti wewe ni mtoto, wewe ni mtu mzima tayari. Unajua kile unataka maishani. Ukitaka urafiki basi faana na urafiki, tengeneza urafiki na yeye, mtembelee. Kama umepotelea Nairobi mka mzima, mimi naenda kila weekend kumwona Rashid. Useme mbona baba yetu amependa Zulu kuniliko mimi. Mimi namtembelea, tunapiga story, namuona vile alivyo, tunakunywa supu, tuongea story. Tengeneza urafiki ukiutaka.
Semi kitu.
Sijui turudi kwa Miriam kama
Labda kuna kitu ningependa kuongezea hapo kidogo. Ningependa kusema hivi, kuna wale watoto ambao wanahisi wamebaguliwa na wazazi.
naam.
Nitatoa mfano. Mtu labda ameng'ang'ana akasomesha mtoto, mtoto akaenda university akamaliza, anapata kazi ya kwanza anaharibu kwa ulevi. Anapata kazi ya pili anaharibu kwa ulevi. Sasa badala ya yeye vile anajua kwamba wale wengine wadogo zake wamesomeshwa, wameendelea mpaka wamekuwa na kazi ile, wamekuwa hata wameshika majukumu hayo ya kusaidia wazazi. Katika pale unakuta kwamba kijana kama huyo sasa ametoka kwa nyumba hakai, ameenda kwa mama mtu mzima anaishi naye kama mke wake. Ameenda kule hata amekaa ni kama amecharara, hata akipiga hodi nyumbani hashikani na wale wengine. Sasa wakati mwingine mzazi unashindwa kumpenda mtoto kama huyu, kwa mfano, ambaye amekuwa umejaribu mzazi umekopa, hata labda katika kule kukopa ulikopa bado unaendelea kulipa yale madeni. Unakuta mtu haeleweki, mtu hafundishiki. Sasa hapo unaweza kuta mtu anaweza akatokea katika familia, na nataka nizungumzie kwa wale ambao wanahisi hawapendwi. Chunguza ulimkosea mzazi na kitu gani. Waweza kuwa labda wewe ni mmoja wa hao ninayeongea. Umezungusha mzazi, mzazi amekuzungukia, lakini wakati unapata unakuwa ni mlevi, waharibu kazi ya kwanza, waharibu kazi ya pili, unaenda kwa mama mtu mzima hata hueleweki. Sasa pale unapopiga hodi kwa nyumba utahisi kama umetengwa, lakini ulisababisha na tabia zako mwenyewe. Kwa hivyo wakati watoto wanapokwenda kupata kama ni kazi, chunga kazi ukielewa kwamba kazi ndio uhai, ndio maisha. Usiharibu na anasa, kesho uje umlaumu yule mzazi, labda yule mzazi hakupendi.
Na labda tumuulize Miriam kabla umjibu Rashid swali lake. Je, unadhani ni kweli mtu anaweza kuchukia damu yake hata kama amekusinya, amekuudhi vipi, vile BiMsafwari anavyosema?
Mimi nakataa. Yaani mtu hawezi kuchukia damu yake, ila anaweza kuchukia matendo ya yule mtoto wake kutokana anavyofanya. Kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzo kwamba leo hii mzazi ana sababu ya kumchukia mtoto kutokana na watoto. Inawezekana katika watoto aliowazaa mmojawapo baba yake ni mwingine, ama mmojawapo mama ni mwingine. Ile hulka ya yule mama baba akaibeba mpaka kwa mtoto, ama ile hulka ya yule mtoto mama akaibeba, hulka ya yule baba mama akaibeba mpaka kwa mtoto. Kwa hiyo yule mtoto anakuwa kadiri anavyokuwa. Tushaona na nishashuhudia mzazi anasema Toka hapa, nenda zako. Toka lini babako akaleta chakula? Unakula chakula kulingana na wenzako, kwa sababu unaona wenzako wanahudumiwa vizuri na baba zao, unaona wenzako wanahudumiwa vizuri na mama zao, mama zao wasomi. We mama yako kazi tu kwenda kwenye vilabu vya pombe kulewa. Sasa ile inamjenga mtoto kwenye wakati mgumu mpaka anakuwa na mpaka anaamua kutafuta maisha yake. Na ndio maana tukirejea leo tunaona watoto wengi wa mitaani, si kwamba wale watoto hawana wazazi, wanao, lakini ukimuuliza anakuambia baba ni naye, mama ni naye, lakini nimeondoka kwa sababu ya maneno. Maneno ni fimbo moja mbaya sana. Lakini mimi kama mimi nataka kumwasa mzazi wa kike na wa kiume kwamba leo mmepishana na mwenzako, watoto umekaa umelea wewe mwenyewe, ile mpishane nyinyi, lakini mtoto mpe haki zake za kimsingi, kwa sababu yeye sio chanzo ambacho amekuletea matatizo. Matatizo ameyaleta yeye mwenyewe kwa kumkubali mwanamke, kwa kumkubali mwanaume, kwamba wakati alionyesha mapenzi, na ndio maana akapatikana yule mtoto. Basi na yale mapenzi kwa mtoto yaendelee, chuki ibaki kwa mama, chuki ibaki kwa baba, lakini mtoto apewe stahiki zake zote mpaka anapofikia hatua kwamba ya kujitegemea, ili hata akiondoka atasema baba na mama walionyesha ushirikiano, mama na baba walionyesha ushirikiano.
Naam, nafikiri ametoa kauli nzuri Benjamin Miriam pale. Nafikiri inaendana sambamba na ile kauli ya kwamba mtoto akinyelea paja shakumsima tusi halikatwi upanguswa. Lakini kuna shida moja ya wazazi. Mtoto akiwa anahisi kupendwa, wazazi hujivunia sana. Mtoto akihisi anabaguliwa na maisha ya mwendee mvange kiasi, wazazi hawajivunii. Kila mtu anasema yule alipotea njia, yule alipotea njia. Je, wakati umefika Benjamin, wazazi wajichukue jukumu hili kuhakikisha kwamba haitafika mahali ima mtoto alikukosea ama kufanya ulichotaka, lakini asihisi kwamba yeye sio wa pale?
Rashid, asante sana kwa kuleta hilo. Hebu kwanza tutangaze kwamba watoto si watu wadogo. Mimi na wewe na Lulu jana tulikuwa watoto, eh? Na tulikuwa na ndugu zetu pale, tunakimbia kimbia shule, eti twaja hapa tufungwa mshipi, eti tumesahau kalamu wapi. Tukumbushe sisi leo ndio wazazi, tujikumbushe hawa watoto si watu wadogo. Baada ya miaka kama 20 anashakuwa mtu mzima. Unachopanda utakivuna. Kama unambagua, na sana sana kuna yale Miriam amegusia, mtoto aliyekuja na mzazi mmoja inakuwa kwako ni stepchild, si wako wa damu. Ati kwa wakati mwingine, wacha nikwambie Rashid, ukiwa na, nilikuwa naambia wanaume sana sana kwa men conference, ukiwa umepata huyu mwanamke akiwa na mtoto, ukimpenda ule mtoto utapewa points nyingi zaidi kuliko kumpenda ule kwa damu, kwa sababu hapo umempenda kwa kuchagua, si kwa duty. Na wewe kama mama umekuja ukapata kulikuwa na stepchild mwingine, ukimpenda mtakuwa na marafiki wa ukweli, ule urafiki wa ndani. Lakini tu emphasize ili kwamba Rashid, kwamba unachopanda na watoto utakivuna. Jambo lingine ni hili, kuna Miriam amesema mzazi hawezi chukia mtoto. Miriam, wacha nikwambie, hujui wanaume. Wanaume, hey, wanaume wana shida zao. Wamama ndio, na tuseme wanaume hatupendi watoto ndio, lakini wamama ndio wanakuwa na hiyo roho. Hata mtoto anaposumbuka akipata na chapwa ni mwizi, ni mwanangu msameheni, wanamulilia. Hata siku za Yesu ni wamama walimfuata, hata alipokufa eti wanaenda kupaka ile maiti mafuta ndio walijua amefufuka. Wanaume wako na ile itilafu. Na Rashid, nikumbushe wanaume, kabla useme nataka kuzaa vijana tupu, chunga sana, kwa sababu kijana lazima hiyo urafiki uitengeneze. Huwa hawana hiyo natural inclination. Wanawake wanapenda wazazi wao, hata akishaolewa bado anatumana msaada kwa wazazi, hata akiwa mtu mzima. Lakini kwa mwanaume lazima urafiki uijenge kwa bidii kutoka akiwa mtoto.
Naam, BiMsafwari, kuna hili swala ningependa wewe ulijibu. Kuna mmoja hapa anasema hakusomeshwa na wazazi wake.
Naam.
Je, ni sawa yeye kuwasaidia wazazi wake wakati huu? Mbali na huyo, kuna mmoja anasema anahisi kwamba yeye anapendwa zaidi kushinda wale ndugu zake, ndiposa ndugu zake wanamchukia, inakuwa chuki ndani ya nyumba. Wawili hao utawasaidia vipi?
Mimi najibu kuhusu huyu ambaye amesema kwamba hakusomeshwa na wazazi wake.
Wazazi.
Wajua kama hukusomeshwa na wazazi wako na ukasomeshwa na hawa wazazi waliokusomesha, kama uko na nafasi ni vizuri usaidie wote. Labda wale walikuzaa hawakusomesha kulikuwa kuna sababu, na kuna huyu ambaye alikulea na ungependa kusaidia. Sioni hati useme kwamba hutasaidia wale wako kwa sababu ya kwamba hakuweza kukuelimisha. Elewa, mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi. Tunaambiwa heshimu baba na mama, siku zako zitakuwa nyingi.
Kwa hivyo usiseme kwamba sitafanya hivi kwa sababu hawakufanya hivi. Usilipe hata kama labda hakukusomesha kwa kupenda. Usilipie mtu yote mabaya. Naomba kama basi kweli mzazi wako hakukusaidia, kama uko na uwezo wasaidie wale wote ikiwa utaweza, lakini usibague mzazi na kwa sababu ya yule ambaye alikulea. Kweli yule aliyekulea alifanya kazi kubwa zaidi, lakini hata huyo mzazi pia usimsahau.
Lakini Lulu, watu wavune wanachopanda. Tukumbushane kwamba mambo mengine ukiyatenda bado yatakufuata. Mimi nasema hivi, kama mzazi alikataa kukusomesha na alikuwa na uwezo na akakuignore, ukishakuwa mkubwa utamchunga kulingana na majukumu tu. Yani the minimum you're supposed to do to your parents, mfanyie hilo. Usiende mbali hadi ukavunja eti uka invest sana na yeye mwenyewe hakukuinvest. Fanya ile Mungu alikwambia, asilale njaa, asikose pakula, asikose nyumba na asikose mavazi. Fanya bare minimum, kwa sababu alikuignore wewe. Fanya ile ya baba na mtoto, usifanye ile ya urafiki. Hapa hakuna, ni damu tu, hakuna chemistry. Avune alichopanda pia.
Kuna kauli moja hapa, Miriam, inakuja kwako. Benjamin, hiyo unamwambia boy child hivyo atatesa watu sana. Na tuje katika kauli moja kwamba kuna wale watoto ambao wamefanya mazuri kwa wazazi wao, amejaribu kadri ya uwezo wake, amemhudumia, amekuwa rafiki, amekuwa kila kitu, lakini bado tu anahisi kwamba mzazi wake ampendi, anamchukia, anambagua kiasi cha kwamba inamuathiri maishani mwake. Maanake hajui kosa lake ni lipi. Unaweza washauri vipi hawa? Maanake wapo ambao sio wabaya, amejaribu kila kitu.
Sasa kuna huyo mmoja Rashid ambaye amejaribu, tunamuuliza Miriam, anasema amejaribu kila kitu, lakini imefika wakati mimi baba yangu ananirushia matusi, mara nitakunyonga, mara nina ukimwi, nifanyeje?
Miriam.
Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kwamba huyo baba ama huyo mama ama hao wazazi wana wazazi pia. Yaani huyo mtu ambaye leo hii amefanya jitihada zote atafute watu wakubwa ambao wanaoendana, ambao baba ama mama ana uwezo wa kuwasikiliza, apeleke malalamiko yake mwanzo mpaka mwisho, na baada ya hapo ataitiwa wazee. Nina imani akishaitiwa wazee watakaa chini, wakishakaa chini huyu kijana atajua tatizo liko wapi na kwa nini leo hii mimi mama ama baba ananichukia, ama baba mama haoneshi ushirikiano. Nakupa tu mfano hapa hapa Tanzania, nikutana na mtu yuko Mlimani City ananiambia, Mariam, bora leo nimekuona kwa sababu nakuona sana Nipashe Citizen, nipelekee salamu zangu kwamba mimi mama yangu hanipendi, hanipendi, hanipendi. Nikajaribu kumuuliza, je, ulishawahi kuitia wazazi? Akasema nishawahi kuitia wazazi. Nikamuuliza chanzo nini, lakini baadaye akaniambia kwamba baba yangu mimi, ambapo mama alibahatika kunipata mimi kwa baba mwingine, hawa wadogo zangu wawili baba yao ana uwezo, kwa maana hiyo mama ananitenga. Sasa inawezekana kuna sababu ambayo inawezekana pia sio mtoto wake, kwa sababu sasa hivi tunaona wanasema kitanda hakizai haramu. Siri ya mtungi aijuae kata. Inawezekana baba ana siri kubwa ama mama ana siri kubwa ya kujua huyu mimi sio mtoto wangu, huyu namlea tu kwa sababu Rashidi, Lulu na mtazamaji ambaye ananiangalia, usione nyumba zinakuta nne, lakini siri ya mtungi aijuae kata. Watoto wengi wao baba anashindwa kuzungumza, na ndio maana anakuambia kwa mujibu wa mke wangu na watoto watatu, lakini kwa mujibu wa mke wangu na watoto watatu. Lakini sisi kina mama tuna siri kubwa sana. Inawezekana baba unamuona kweli ana shati ana suruali, lakini uwezo wa kuleta mtoto duniani hana. Sasa inafika mahali baba anashindwa kuvumilia, anaona analea mtoto wa mwanaume mwenzangu, lakini ataeleza nini umma? Inabidi astahimili, anyamanze kimya. Lakini kiufupi ni kwamba huyo kijana aite wakubwa, aite wazee, leo hii awashirikishe kuhusiana yeye swala na wazazi wake.
Kwa Miriam unasema kwamba wanaume walio na watoto wasijipige kifua,
Kwa mujibu unasema, kwa mujibu wa
waelekee imani, tuishi na imani tu kwamba ni wetu.
Wana Rashid, nakwambia kweli, nakueleza kabisa, sisi kina mama tuna siri kubwa, na siri hii unakuta wakati mwingine leo hii mume wangu yeye anaijua na kuitambua, lakini namfichia siri kwamba hawa watoto nawajua kabisa wa mwanaume fulani ama wana mwanaume fulani, lakini leo hii kwa sababu mume wangu yeye uwezo wa kupata mtoto hana, ndio inafika hatua mtu anashindwa kumweleza ukweli kwamba wewe mimi sio mwanangu, lakini anabidi anagugumia, mwisho wa siku anaamua kumchukia.
Rashid,
Naam, na kwa hiyo tunazungumzia dume suruali. Wapo wengine hawakutaka, lakini mambo tu yanawafanya. Na kwa hivyo sijui Benjamin, kwa kumalizia unaweza kuwa na kauli gani?
Nilikuwa naongezea hapa, kuna wazazi wenye roho chafu, manipulative, wanakutishia kukulaani usipofanya wanalotaka.
Yeah.
Tukumbuke kwamba maandiko matakatifu yanasema laana isiyofaa haitatua. Usitishiwe na laana, fanya hivi ama nikulaani, tuma pesa ama nikulaani. Mtu asikumanipulate. Fanya unachoweza bila kuharibu bajeti zako na bila kukuletewe toxic. Ukumbuke watu watakao kusumbua sana maishani watatoka kwa familia. Kwa hivyo pia uwe na misingi na boundaries. Mtu asikuje kukuwekea sheria na ushakuwa mtu mzima. Fanya unaloona ni sawa mahali ulipo, na asipotosheka na hilo, hata ni mtu mzima akajitafutia.
BiMsafwari, kumalizia.
Naam. Akumalizia alivyozungumza kwamba laana haishiki mtu kama hajafanya makosa, lakini ni vyema kwamba nao watoto wanapopata kazi wasiende miendo ile ambayo haipendezi, hata haimpendezei Mungu. Wanapokwenda katika miendo hivyo ndio utakuta kwamba mzazi anatoka kwa upande wake, anaona kwamba amerudi kwa wengine. Kwa hivyo watoto wanapopata kazi wachunge kazi, wakijua kwamba huo ndio urithi waliopewa na wazazi wake. Yaani kazi yako ndio urithi uliopewa na baba na mama. Kwa hivyo unapopewa kazi, unapopata kazi, chunga kazi yako.
Sema kitu, lakini pia vile vile kwa vijana tu ni kwamba wewe atakana utekeleze tu mambo yako na utimize ndoto zako, wala isikusumbue sana kwamba nahisi, maanake hakuna binadamu ambaye anaweza pendwa na kila mtu.
Lakini mzazi asipokupenda kidogo itakusumbua.
Takuchanganya kama alivyosema Miriam, kuna siri ambazo hatujui, labda anaweza kuwa anakuchukia kwa sababu anajua labda wewe sio wa kwake na ajua ataanzia wapi, ama anakuchukia kama alivyosema BiMsafwari, labda kuna wengine wanahisi kwamba hakunisomesha, mbona sasa nimeweze kumhudumia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yako hapo ndani, lakini kule kutekeleza unyama kiasi cha kwamba watu washangae, tusifike kiwango hicho. Ukiona limekushinda sana, mkimbilie babu au nyanya ukamwambie mama, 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 baba naona wanipendi.
Kabisa, kabisa. Kabisa Rashid.
Na nadhani Rashid anasema hivyo manake kuna jumbe za kushtua na za kusikitisha sana kutoka kwa wanafunzi na ni watoto.
Kabisa, kabisa.
Wanasema mimi mama na baba hawanipendi, nitafanya 1 2 3. Ni jumbe ambazo tuwezi kuzisoma, lakini BiMsafwari, nafikiri wakati umefika kwa nyinyi kama wazazi pia kuweza kukaa na watoto muweze kuwazungumzia.
Naam.
Mifano midogo tu, akitaka kitabu huyo ananunuliwa haraka, akiulizia kitabu inachukua wiki. Mtoto tu anahisi kwamba hapendwi. Lakini kuna hoja imezungumzwa na Miriam, nataka tuizungumzie. Ikiwa mama ana watoto watatu wanne na wote wamekuwa, lakini anajua wawili sio wa yule mume, njia nzuri ya kutoa hii taarifa ni ipi? Hiyo nayo inatuchanganya.
DNA.
Nafikiri tuje tuikalie kitako tuizungumzie. Yaani kwamba ukijua kwamba huyu Rashidi, hawa wote ni Rashid Abdalla, lakini wawili wana Abdalla ya kubeba tu, sio yao. Njia nzuri ya kumpa hii taarifa ndio Rashidi asihisi vibaya ni ipi, na akubali matokeo.
Unasemaje?
Dume sura.
Kwa heri mtazamaji, tukutane wikendi ijayo Mola atakaporidhia. Tukutane hapo kesho. Umekuwa nami Lulu Hassan na Rashid Abdalla. Kwa heri.